Maxi Nzengeli, Kibabage kwa Prince Dube, MZIZE! Uwanja huu bila wananchi kushuhudia goli. Cross nzuri ya Clement Nixon Kibabage ikakutana na umaliziaji mzuri wa Clement Francis MZIZE.
Zuzu hapa kwa MZIZE, jaza kama ilivyoletwa na kuiweka katika target. Mali kajaa ndani ya wavu, walisahau kumchunga. Hatimaye Dickson Mhilu Mudi Kalake na kutatua changamoto. MZIZE, chuma ya tatu jaa ndani ya wavu, alikutana nayo Kodobo akaupeleka ule ukajaa ndani ya net. Young Africans wanatakata ndani ya Jamhuri hadi viwanja vya mikoani wamekuwa hatari. Clement MZIZE anamlipa Stefan Aziz Ki alichokifanya mchezo wa
Feka poteza mpira ule. Stefan Aziz Ki anautupa kwenye njia. Nafasi leo! Yule yule. Timu iliyopita alifunga magoli 7 msimu mzima. Wakati huu hahitaji msimu mzima kupata magoli 7. Mchezo wa 16 wa ligi unatosha na bado kuna mingine 14 mbele yake. Clement MZIZE huu mzunguko wa pili wenyewe atauanza mwakani. Ametoka golikipa, mpira huo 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 chuma. Mpira umeenda mdogo mdogo kama utaki. Goli la 5 kwa Yanga, goli la 6 kwake yeye, akibakiza goli moja tu kuvunja rekodi ya msimu uliopita, kuifikia rekodi hiyo ambapo alifunga magoli 7. Alijitahidi kwenda Lao Omari Makame, tackling akajikuta anaifanyia ndani ya nyavu. Mudathiri anaitumbukiza kwenye njia ndani kule, lakini anakataa Michael Ismail Mpesa. Anakataa tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani, nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis MZIZE. Zawadi mapema mapema ili kila mmoja aondoke na ya kwake. Penetration pasi maridadi sana ile, mara mbili zote amezikataa Michael Ismail Mpesa, lakini ya wakati huu alishindwa kuzuia. Prince Mpumelelo Dube akihusika kwenye asisti, Clement MZIZE akiusindikiza kwenye nyavu na kuwatanguliza wananchi. MZIZE anawekwa chini, lakini mpira ni wa kwao, advantage wamepewa. Stefan Aziz Ki tumbukiza ndani kule kumtafuta MZIZE. Azizi akamwambia usilale japo umeangushwa, nyanyuka. Akanyanyuka baba, akawekewa kwenye nafasi ndani ya miguu 12.
AZIZ Ki anamwekea MZIZE, nafasi nyingine tena. Yanga ni ya moto kweli kweli. Tazama namna mambo alivyokwenda. Stefan Aziz Ki Masaki alifungua akamwekea MZIZE, wakafanya kosa walinzi wale, MZIZE akakutana na mpira ule kwenye eneo zuri kabisa. CLEMENT MZIZE huyo hapo akafanya ndivyo sivyo Bilal Amin. MZIZE akakandamiza msumari Mwagama, hana cha kufanya, goli la pili. Mudathir anatoa ulimi kwenda kushangilia, MZIZE akamwambia Shadrack Isaka Boka anawekea AUCHO sasa. Boka ameshaingia kwa kasi kweli kweli, cheza Castro 4-0, ni 4-0. Anafurahia magoli 4-0 hivi sasa. Tazama mambo yanavyokwenda, mali imeingizwa katika njia. Castro Mwagama akatoa sadaka, wakajenga jengo vizuri kabisa wananchi, mabao 4. MZIZE alichokifanya ni kukandamiza na kuweka ndani. 4-0.